Amen. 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 Kwa majina naitwa Rose. Amen. Nimepewa fursa hii kwa kukaribisha mwanangu Karo. Ingawaje hajaniona chemba. Unajua kule kwetu, wacheni wape msemo. Mtoto wa kike akirudi nyumbani huwa anamuita mama kando, si ndio? Alafu anamwambia mama, nimekuja ABCD. Sasa kitambo afike kwa baba, mama tayari umemwambia hili ondoa, hili weka hapa, hili ondoa, hili weka hapa. Amen. Lakini siku nyingine atafanya hivyo. Amen. Nafundisha wale ambao mko karibu kwenda. Najua kuna watu hapa wanaenda, naona kwa macho wanaenda. Wanaenda, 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 wanaenda. Amen. Amen. Lakini tunashukuru Mungu. Karibuni sana watoto wangu, ni masaa mazuri. Tutaki waste time kwa sababu tuna mkutano. Ningependa tu kuwaleta mahali hapa, mje mtuambie mmetuletea nini leo, ni salamu. Naona pia wameongezeka, si ni baraka? Mjukuu pia amepatikana. Nafaa tumpige faini. Mama kanisa, tumpige faini huyu mtoto. Mpaka mjukuu amepatikana. Hii ni faini kubwa sana. Amen. Amen. Piga tu makofi mazuri na kuwaleta katika madhabahu ya Mungu. Piga makofi mazuri. Makofi, makofi ya mama, mtoto, mzee, makofi mazuri. Haya makofi bado, bado mnaona ameongezeka. Amen, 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 amen. Dickson, naomba mic, naomba mic, naomba mic. Karibu sana. Naona kuna mtu huko anaitwa, mwenye unaitwa njoo. Oh, njoo, njoo, njoo. Ladies first, ladies first. Kumbe kuna wageni wengine. Karibuni sana wageni, karibuni, karibuni, karibuni. Amen, amen, amen. Amen, amen. Karibu sana mwanangu.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante. Piga tu makofi ya pole pole.
Nimekuja kusema asante.
Wewe kijana, wewe nakuona. Nimekuja kusema asante.
Oh, nimekuja kusema asante.
Woo! Nimekuja kusema asante.
Oh, asante, asante.
Nimekuja kusema asante.
Oh, asante,
Asante.
asante.
Nimekuja kusema asante. Makofi mazuri, shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusalimiane hewani.
Amen.
Nipungie tu mkono wako mahali ulipo.
Huu hapa, huu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mimi ni wa furaha kubwa sana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake sikudhani, yani nilikuwa nalilia nitarudi lini, ninaenda saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nimefurahi kuwaona, sijui niwafanye nini, niwabebe.
Tubebe mgongoni.
Siwawezi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifanyie hivi tena, nifanyie kama unanipenda nifanyie.
Tubebe, tubebe, tubebe.
Amen.
Amen.
Nimefurahi kuona mkitabasamu tena.
Amen.
Mimi ni mzima tangu mwaka jana.
Amen.
Mwaka jana vile.
Hapana.
Ni mwaka jana.
Si mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka jana, si ndio?
Wamesahau, unaona?
Mwaka juzi. Samahani jamani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mimi nashukuru Mungu amenilinda kwa umbali huu, amenitoa.
Amen.
Naona mkono wake ukipigania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ningelikuwa ni kwa uwezo wangu singeweza, lakini imegharimu mkono wako kufika hapa mahali niko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata nashukuru ni kwa zawadi hii, najua si mimi, ni Mungu ndiye amenipa.
Amina. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru hata baba, Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Mama, Mungu akubariki.
Amina.
Wazazi wangu, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Wazee wote, Mungu awabariki.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wote wale ambao walishughulika ni Kwa ajili ya harusi yangu, aliyetoa fedha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amzidishie. Aliyeshughulika ni kwa ajili yangu, Mungu amshughulikie, Mungu amzidishie neema, baraka tele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua si rahisi, lakini kwa sababu ya upendo wenu mlikuwa mnanipenda,
Oh yes.
mkajinyima ni kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapenda, Mungu awabariki, awazidishie.
Amen. Oh yes.
Na leo nimekuja tu kuleta shukrani ni kwa ajili ya yale Mungu amenitendea.
Amen.
Nitamkaribisha mume wangu hapa awasalimie.
Amen. Makofi ya sweetheart, makofi ya sweetheart. Karibu hapa usimame na sweetheart. Karibu nyinyi, sogeni huku. Picha tukichukua picha ikuwe nzuri. Simama karibu na sweetheart hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Unasimama karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo na furaha kubwa sana. Nashindwa kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni muda mrefu tangu pale tulipokuwa pale New Hope kwa holi mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kulikuwa kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaenda kwa sababu, acha nitoe shukrani zangu ni kwa ajili ya kanisa hili kwa sababu mlitubeba ajabu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipigie makofi.
Amen. Ay, yo, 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 yo.
Amen, amen, amen. Amen. Tunashukuru sana ni kwa sababu ya upendo wenu, mlinionyesha upendo mkubwa kwa sababu ilikuwa 90% of my bridal team ilikuwa inatoka mahali hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matron nilitoa hapa, patron nikatoa hapa, yaani mambo yote ilikuwa ni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Mungu awabariki sana. Pia baba, Mungu akubariki sana pamoja na mama, mmetembea na sisi, mlituombea, mlitu cancel mpaka mambo yakawa sawa.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Kwa hivyo alikuwa akinisumbua sana.
Amen.
Hakujua sababu gani na kawia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kwa majina, mimi ni mchungaji, naitwa Mchungaji John Kahindi, nimeokoka, ninahudumu chini ya Bishop Masinde hapa juu.
Amen. Amen.
Before teremke nivo kuna kanisa hapo, tuko mahali pale, niko chini ya mtumishi wa Mungu pale tukisaidiana huduma.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na sababu ambayo ilikuwa sikuji, Bwana Yesu asifiwe, si sababu mbaya.
Amen.
Nilikuwa nikikutana na patron huko, nikikutana na matron huko na wengine, mbona hatukuoni? Bwana Yesu asifiwe. Na nilipomwona patron akaniambia jambo, akasema wakati wa Mungu ndio wakati ulio sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ujumbe ambao ulikuwa nimeubeba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka unajua kwa mtumishi wa Mungu mara nyingi nakuwa katika roho sana. Kuna wakati nilikuwa nimeandamana na mtumishi wa Mungu pamoja na bibi yangu, tukapanda feri kuelekea kule kwa Likoni Ushindi Baptist.
Yes. Likoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna mambo niliyaweka moyoni. Ndio sasa hayo mambo yananifanya nilikuwa sijui. Nilikuwa namsubiri Bwana kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama unakumbuka mtumishi wa Mungu, tulipofika pale reception, ukaingia ndani, ukaongea na Bishop Wycliffe, akamwambia nimekuletea wale watoto wangu. Akasema basi waingie ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tulipoingia ndani, tulipomsalimia, kuna jambo alitamka. Alisema ya kwamba ninahisi, yani mlivyonisalimia mtoto anacheza ndani ya tumbo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema huyu ni mwanaume na huyo mtoto anayecheza ndani ya tumbo. Sasa wakati hapo sikuelewa vizuri. Nilipotoka mahali pale, Bwana Yesu asifiwe, Bwana akanipa instruction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi tumefundishwa Zaburi 133. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo Mungu akasema kwanza nimtendee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo hata bibi yangu ajui, anajua leo.
Amen.
Nilihifadhi ndani ya moyo wangu. Mwambia Mungu, ukinisaidia nikivuka safari, kwa sababu anga ya Mishomoroni hii huwa si anga rahisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, especially wakati wa mambo na harusi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alinishikilia, niliona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
So nilipopata hiyo instruction, kwa sababu nilipoingia katika ile gate pale kwa mlango, nikapata jina mpaka jina la mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wangu anaitwa Ushindi Victoria.
Hallelujah. Amen, amen, amen.
Anaitwa Victoria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina nilipata hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sasa nimebadilika, naitwa babake Victoria, naitwa mamake Victoria.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ya, kwa hivyo nikamwambia Mungu, basi ukitenda hili jambo kuna kitu nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliponipatia instruction nikatekeleza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipotekeleza ndo nikamwambia sasa tumtafute mtumishi wa Mungu uweke tarehe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ndo tumekuja ni kwa ajili ya kuwasalimu, na mimi pia nimekuwa mmoja wa familia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikiwa kule ni kwetu, nikija hapa pia ni kwetu.
Karibu sana.
Maana kama nimetoa bibi, nimekuwa mmoja wa jamii hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nasema Mungu awabariki sana wapendwa wa Mungu. Mungu awazidishie wale ambao walitoa, wale ambao walijinyima.
Yes. Amen. Yes.
Kuna watu walifunga sana, kuna watu walitubeba.
Yes.
Mungu apate kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu haya nimeona yakitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya muda, kuna jambo bishop alitamka. Sasa tulikuwa tunawasiliana kwa simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa yuko very busy sana, akasema counseling utafanywa na mtumishi Reverend Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulifanywa katika hii meza hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna jambo akatamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi ni mtu wa kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaushuhuda kidogo, nataka niwatie moyo ya kwamba unapomshika vizuri huyu Mungu, Mungu hawezi kukuacha.
Hawezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kukuacha. Kwa sababu hii harusi yangu ilikuwa ni harusi, unajua we plan. Pia kuna miplan zingine zitokea katikati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pamoja na yote, mimiko yote, nilimuona Bwana.
Amen.
Wakati nimeenda nyumbani, so nikapanga safari ya kumpeleka mahali ya kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nilimpromise na sikuwa na pesa. Nilimwambia, ushawahi panda ndege? Hapana. Ushawahi panda meli? Hapana. Nikikuoa honeymoon tutapanda ndege na meli.
Amen. Vijana wapi jamani, na wewe pia upande ndege na meli?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo mambo ikawa sasa nimeongea, lakini sasa moyoni hamna, yaani sina pesa.
Pesa hamna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna jambo nilimwambia kwamba unaolewa na mchungaji, na wakati mwingine mambo ya wachungaji hayaeleweki katika macho haya.
Haieleweki kabisa kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. So tukaenda nyumbani, tukatoa harusi, tukamaliza wiki moja. Nikamwambia basi tunataka baada ya siku 3 tunarudi Mombasa one day, tulale, tuelekee Dar es Salaam na Zanzibar kupumzika. Sina pesa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huo usiku nikapigiwa simu na rafiki yangu mwingine, alikuwa anatoka Amerika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anahudhuria harusi, lakini kwa sababu ya tiketi za ndege alikuwa hizo booking kwa zimejaa. Akanambia, John, I was to attend your wedding, lakini sikuweza. Lakini Mungu sikuwa nimelala. Akasema ya kwamba kwani ulikuwa umepanga honeymoon yako iwe wapi? Nikamwambia mimi sijapanga.
Amen.
Akasema fanya hivi, nitumie passport yako na ya bibi yako niwalete Dubai. Bwana Yesu asifiwe. Dubai ama Washington, America. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwenzangu hapo na passport by then, nikamwambia I'm very sorry, kwa sasa mwenzangu hana passport. Akaniambia okay. Sasa angalieni nchi jirani ambayo ninyi mwenyewe mtapenda, mniambie mnataka kwenda hoteli gani, kama hamna idea nitawabukia hoteli, chakula, kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So nikatuma ID yake, nikatuma passport yangu, bukia flight, tukasafiri Dar es Salaam, tukaenda, tulipotoka Dar es Salaam kuingia Zanzibar, lazima upitie either flight tena ama kwa maji meli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muujiza ukapatikana.
Amen. Mungu akafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akafanya. Kwa hivyo nataka niwatie moyo wanarika ambao mko mahali hapa ya kwamba mnapokaa vizuri na madhabahu haya, Bwana atapata kuwatetea.
Yes. Amen. Amen. Makofi mazuri jamani kwa ushuhuda mzuri.
Mungu awabariki sana, nitaongea mpaka kesho.
Amen.
Mungu awabariki, maana mlinitunzia chombo chema.
Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana na awatende mema.
Amen. Wageni wetu watusalimie wakituambia jina. Ni vizuri pia tuwajue kwa majina. Salamu na jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Margaret, niko chini ya Pastor Masinde Christ Freedom Worship Center.
Kwa majina naitwa Caroline Moi, nimetoka Christ Freedom Worship Center na nimefurahi kushiriki na nyinyi.
Makofi ya mgeni jamani mazuri. Utatuambia kama ni mama ama ni huyu ni mama. Sema haraka, unajua kuna vitu hapa vizuri vizuri. Kuna wakati Christmas oye! Vijana oye! Moses oye! Macho ine oye! Haya.
Mimi ni kijana.
Amen. Barikiwa sana. Amen. Jamani, watu wameenda. Kwa nini vitu visibaki hapa? Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce ama Mrs. Sang, ni mke wa mume mmoja na mtoto mmoja, na nashiriki chini ya madhabahu ya mtumishi Pastor Masinde, na nashukuru, na pia nashukuru kufikishwa hapa na mtumishi John pamoja na bibi yake Caroline.
Yes. Amen. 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 Barikiwa.
Barikiwe.
Amen. Makofi mazuri. Kuna mwingine hapa anajifunza ulezi, sijui kama atafika huko. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Faith Lamba, nimeokoka, nampenda Yesu.
Yes. Amen.
Niko chini ya mtumishi Julius Masinde.
Amen.
Mbarikiwe.
Wewe ni kijana ama mama?
Mimi ni kijana.
Oye, vijana oye! Vijana wa kike wacha kulala, wa kiume wacha kulala. Vijana oye! Mtapata namba baadaye, namba ni baadaye. Si sana. Amen. Ni furaha kubwa kuona wageni mmefika katika nyumba ya Mungu. Hakika tunafurahia, si ndio? Na wageni wacheni wape siri, mmekuja siku nzuri. Amen. Mkitoka hapa mtashuhudia makubwa makubwa. Yaani mmekuja siku ambayo sisi tumeshuka mlima, tumeachilia baraka zote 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 zote. Tele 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 tele. Amen. Hizi siku tano tunawapa ushindi muende nao. Amen. Amen. Karibu mwanangu Karo. Na jambo nasema.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuondoke hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa niko na kitu nataka kumpatia baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baba alifanya zaidi ya baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana tulikuwa tunatembea na yeye, anaacha shughuli zake. Siku ya mwisho tulipigwa na jua sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka najiuliza nasema, watumishi wa Mungu design ni wachache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuniomba fare wala nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo
Makofi mazuri ya baba. Makofi mazuri ya baba. Makofi mazuri ya baba. Baba, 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 baba.
Usitoroke, njoo hapa. Njoo hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini baraka tele, si ndio? Najua mtoto wako akienda na akirudi kusema asante, unasikia kweli Mungu amejibu maombi na amerudi tena na mchukuu. Tena mchukuu anaitwa Ushindi. Najua hii ushindi sasa tunaikawanya mara mbili. Hii ushindi tunaikawanya mara ngapi? Kwa sababu Karo alitokea ushindi akiolewa. Tena kwa sababu Karo alifungishwa harusi na mmewe na bishop wa ushindi. So hii ushindi ni ya baraka kwao.
Na kweli Mungu aliwanenea hili kweli Mungu alinena. Amen. Mimi ningeomba tu ukiwa umeketi tu inua mikono, uombee tu ndoa hii baraka, uombee tu ndoa hii mafanikio, uombee huu mtumishi wa Mungu kibali cha Mungu na ulinzi. Kufanya huduma ni kazi ngumu. Mwambie tu Bwana mapenzi yake yakatimie, mapenzi ya Mungu ikatimie ndani yake. Mtoto wetu Karo asichoke, maana ukiwa na mtumishi ni mambo makubwa, ni mambo mengi. Mwambie Bwana tu ampe roho ya uvumilivu, roho ya kumtia mzee wake moyo, roho ya kutaka kuendelea, roho ya kutaka kufika mbali. Oh Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakuinua Mfalme, tunakutukuza Baba wa milele. Asante Mtakatifu, asante Ebeneza, asante Elohimu, asante Jehova Shama. Umenifanya Bwana nione siku ya leo, nione mwanangu Karo tena, nione mume wake, nione wakeni hawa waliokuja naye. Umefanya Bwana pia nione kwa mchukuu huyu. Hakika Bwana ni jambo la kupendeza. Mungu wangu, najua wewe umewapenda, wewe umewainua Bwana. Ninaomba baraka teletele wanapotoka kwa madhabahu haya, waende wakashuhudia ukuu wako Bwana, kwa sababu kijana huyu, mzee huyu amekuwa ni mtumishi wako sasa. Bwana, ninaomba msaidie, mshike mkono, mfushe mito, mfushe Bwana vichito, mpitishe katika uti wa uvuli wa mauti. Wanaotazama kumwangusha wasifaulu katika jina la Yesu. Neema yako iwe juu yake. Watoto wa nyumba hii wameinua mikono kwa ajili ya ndoa yao, kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya shughuli zao. Ukawatende mema waingiapo na watokapo, wakakuone wewe. Sifa ni zako na utukufu ukarudie Baba wa mbinguni, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikisema amen. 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 Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Sasa tutakualika uje uchape injili. Mke wako afundishe Bible study, alafu wewe upige main service. Ama mnasemaje? Na huko anahubiri ama hajaanza? Anahubiri. Sasa umepata kazi kubwa. Ulikuwa na epa epa utumishi, sasa ukakufata umeingia ndani. Sasa mshike mzee mkono. Sawa mwanangu? Ushike mzee mkono, hakikisha huduma hii inafika pale Mungu anataka ifike. Na ukiona unalemewa kiroho usinyamaze. Sisi bado tuko kama wazazi wako, hapa ni nyumbani. Na mambo mengine unaweza kosa kuambia askofu wako. Hata mimi kuna mengine wanashindwa, lakini nina mchungaji rafiki yangu, ninaenda namuelezea, ananiambia ukiendea baba sasa muendee hivi. Bwana asifiwe sana. Wachungaji pia wanatamaningi mahali wanaweza enda wakalia machozi. Washirika wakilia, wachungaji hawalii, lakini akifika kwa baba na yeye analia machozi. Sasa Mungu awasaidie wanangu. Mimi ninawapenda, ninawaombea baraka. Nasema mwingiapo na lolote mfanyalo, wacha Mungu akawafanikishe. Amen. God bless you so much. God bless you so much. Huyu ndo ushindi eh? Sasa ushindi anabaki ama mnasemaje? Si ushindi anabaki? Sasa hawa waende watafute wao. Maana wamesema unabii ulitoka kwa askofu ikasema ameona mtoto tumbo. Sasa huyo alikuwa wa huku. Sasa muende mtafute wenu. Ndio ushindi. Tunaona vile anaangalia babu mzuri. Baba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mtoto ushindi, na achilia neema na baraka juu ya maisha yake. Amefika kwa madhabahu haya, Bwana anapotoka atoke na ushindi, atoke na baraka. Vile jina lake lilivyo ndivyo maisha yake yatakuwa. Uko darasani, uko duniani, uko kwa wachawi, uko kwa waganga, uko kwa jamii na uko kwa familia. Ushinde vita, ushinde nguvu zote. Mwanangu, uwe kichwa, usiwe mkia. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunasema amen.
Jamani, karibuni sana. Jamani, siwapigie makofi mazuri.